MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، أيها الأحبة، ni fursa nyingine najtamiu fi baitin min buyuti llahi ta'ala, tunakusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah azza wa jalla, lengo likiwa ni kujifunza dini ya Allah azza wa jalla. Qala Allahu qala Rasulullah. Tunamwomba Allah azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi asitunyime ujira wa kikao hiki, kiwe ni kikao tulichokikaa kwa ajili yake. Tusitawanyike isipokuwa tutawanyike ile hali Allah azza wa jalla ametangaza maghfira na msamaha juu yetu. Ndugu zangu katika iman, inapendeza mazungumzo tutakayoyazungumza katika kipindi hiki ambacho tuko katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, yawe yana mahusiano walau kwa mbali, kama sio kwa karibu, na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni takriban wiki mbili pekee zimesalia tukiwa na matarajio ya kumpokea mgeni mheshimiwa Shahru Ramadhan al-Mubarak. Tunaamini kwamba kila mmoja wetu ana hamu, ana shauku ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah azitimize hamu zetu na shauku zetu, tufike mwezi wa Ramadhan salama salmini, kama tunavyomuomba atupe taufiki ya kufanya khairi ndani ya Ramadhan, na azipokee kwa kuzikubali zile khairi tutakazozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadithuna al-yawm an khatari riya. Leo biidhni al-bari tabaraka wa taala tutazungumzia hatari ya riya. Lakini kwa nini tunazungumzia hatari ya riya, au kuna munasaba gani wa mada hii na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa khairi. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa taa. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa uchamungu. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa mavuno. Na katika jambo kubwa ambalo linahitajika katika ibada zetu na taa zetu ni al-ikhlas. Na katika jambo kubwa linalotuharibia taa zetu na ibada zetu ni ar-riya. Kwa hiyo kuna umuhimu Muislamu kuitambua ar-riya, hatari yake, yapi ambayo yatampelekea katika riya, lakini mwisho pia ayajue yale ambayo yatamweka mbali na riya, ili afanye kheri zake iwe ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla pekee, asiingie katika lile kundi ambalo litang'ata kidole cha majuto siku ya Kiyama, kwa sababu kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ametueleza kwamba ahlu riya, wale waliofanya ibada zao wakiwa na riya, watakwenda kujuta siku ya Kiyama, kwa sababu wataelekezwa wakachukue malipo kwa wale ambao kwa wakati huo hawana tena uwezo wa kuwalipa. Jaa fi alhadithi inda al-Imam Ahmad bisanadin sahih anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Mtume aliwahi kusema, hakika katika jambo ambalo nalihofia sana juu yenu ni ushirikina mdogo. Masahaba wakamuuliza, wama shirku al-asgharu ya Rasulullah, shirki ndogo ni ipi ewe mtume wa Allah? Akasema alayhi salatu wassalam, ar-riya, ni riya. Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawm al-qiyama, Allah azza wa jalla atawaambia wale waliofanya kheri kwa riya kwenye hii dunia, Allah atawaambia siku ya Kiyama, siku ambayo anamlipa kila mmoja kwa matendo aliyofanya, atawaambia ahlu riya, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaan. Nyinyi mliofanya kwa riaa, leo siku ya malipo, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya kwa ajili yao huko duniani, nendeni mkaone, je, watakuwa na chochote cha kuwalipa? Na taban hawatakuwa na cha kuwalipa, kwa sababu maliku yaumiddin, anayelipa siku hiyo ya malipo ni Allah azza wa jalla. Mfalme wa hiyo siku ni Allah azza wa jalla, mlipaji wa hiyo siku ni Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukielekezwa uende popote ukachukue malipo, maana yake huna malipo utakayoyapata, kwa sababu mlipaji ni Allah azza wa jalla. Hadithi hii inaonyesha hatari ya riaa na kwamba ni kitu ambacho kitawatia watu kwenye majuto siku ya Kiyama. Lakini arriya ni kitu gani? Neno hili si neno jipya katika masikio yetu, mpaka imefikia wakati Kiswahili chake ni sawa na Kiarabu chake. Unaposema arriya, Kiswahili utasema riya hivyo hivyo, arriyau riya. Lakini wanazuoni wanatueleza maana halisi ya arriya, akiwemo Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema arriya, riya maana yake ni idharu al-ibada, ni mtu kudhihirisha ibada biqasdi ru'yati nnasi laha, ili watu wamuone akiwa katika ibada hiyo, fayahmadunahu alaiha, hatimaye wamsifie kwa hiyo ibada walioiona kwake. Riya ni mtu kudhihirisha ibada kwa lengo la kuonekana na watu, lakini ili apate kusifiwa na watu. Kwa lugha nyingine, riya ni kufanya ibada kwa ajili ya watu. Ndiyo maana ya maneno ya Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala. Riya ni katika vitu vibaya, ni katika vitu vya hatari. Ndiyo maana Allah azza wa jalla amekemea arriya, kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam. Allah anasema ndani ya Quran, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Sema ewe Mtume Muhammad, hakika mimi ni kiumbe mfano wenu, Allah ananiletea wahi, na katika yale niliyofunuliwa kwenye wahi ni kwamba Mola wenu mnayetakiwa kumwabudu ni Mola mmoja asiye na mshirika. Hivyo yote anayetaraji kukutana na Allah azza wa jalla kwa ajili ya malipo ya kile alichokitenda katika hii dunia, falyamal amalan saliha, ajitahidi kutenda matendo mema. Wal amalu salihu ma kana muwafiqan lishar'i maqsudan bihi wajha Allah, na matendo mema ni yale yanayokwenda kwa mujibu wa mafunzo ya sheria yaliyofanywa kwa ajili ya kutafuta na kutaka radhi za Allah azza wa jalla. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote anayetaraji kukutana na Allah, bimaana anaamini kuna malipo, ili akalipwe vizuri, falyamal amalan saliha, basi atende matendo mema. Lakini pia ili hayo matendo yahesabike kuwa ni mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asimshirikishe yoyote katika ibada ya kumwabudu Allah azza wa jalla. Katika yale yanayokatazwa kwenye maana ya ushirikina ni arriya, kwa sababu riya inabeba maana kadhalika ya kufanya jambo ambalo hufanywa kwa ajili ya Allah ukalifanya kwa asiyekuwa Allah, ima kwa kumshirikisha Allah na huyo mwingine, au ukalihamisha kabisa kwa Allah ukalifanya kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo Allah anasema ili amali iwe ni amalun salih, katika mambo ya kuepuka, wala yushrik biibadati rabbih ahada. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana yake Kama annahu ilahun wahidun la ilaha illa huwa, kama ambavyo tunajua kwamba Allah azza wa jalla ni Mola mmoja, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Fakadhalika yanbaghi an takuna alibadatu lahu wahdahu la sharika lah, hivyo hivyo inapasa ibada zote zinazofanywa zifanywe kwa ajili yake, asishirikishwe na yoyote. Fakama tafarrada bililahiyya yajibu an yatafarrada bilubudiyya, kama ambavyo Allah ni mpweke katika uungu wake, vile vile anatakiwa apwekeshwe katika ibada zake. Falamalu salih, anaendelea kusema amali njema iliyotajwa kwenye aya falyamal amalan saliha, qala huwa alkhalisu min arriya, ni ile ambayo imetakasika haina riya ndani yake, almuqayyadu bisunna, inayofanywa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaendelea kusema Ibn al-Qayyim, wal ayatu dalilun, na aya hii ni dalili ala anna asla ad-din alladhi bu'itha bihi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa ikhlasu al-ibadati lillahi wahdah la sharika lah. Aya inatufunza kwamba asili ya dini ambayo amekuja kuifundisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuzifanya ibada kwa ajili ya Allah pekee pasi na kumshirikisha na chochote. Watadhammanat al-ayatu, lakini vile vile aya imebeba annahya ani shirki kullihi saghirihi wa kabirihi qalilihi wa kathirihi. Aya pia imebeba katazo juu ya ushirikina wa aina zote, mdogo kwa mkubwa, mwingi na mchache. Na katika yale ambayo yanaitwa ushirikina ni pamoja na riya. Bwana Mtume riya ameita kuwa ni ashirkul asghar, kuonyesha hatari ya riya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ala ukhbirukum bima huwa akhwaf alaykum indi min almasih ad-dajjal, hivi nieleze kitu ambacho nakihofia zaidi juu yenu kushinda ninavyohofia fitna ya Masihi ad-Dajjal. Masihi ad-Dajjal ujio wake ni katika fitna kubwa sana. Ndio maana alayhi salatu wasalam ametuelekeza kila tunapofika mwisho wa sala tumuombe Allah atukinge na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Amesema alayhi salatu wasalam, mmoja wenu anapomaliza kusoma tashahud falyata'awadh billahi min arba'in, muombe Allah azza wa jalla amlinde na mambo manne. Katika hayo manne amuombe Allah amlinde na fitna ya Masihu Dajjal. Allahumma inna na'udhu bika min fitnati al-Masihi Dajjal. Fitna yake ni nzito sana, na hizi zama tulizopo hakika ni zama za rabbi nafsi, kwa sababu aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, in dhahara wa ana fikum fa ana hajijuhu, ikiwa Masihu Dajjal atakuja na mimi nipo, mimi nitapambana naye, yani Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini anasema akidhihiri Masihu Dajjal na mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi, kila mtu atapambana na nafsi yake, na Mtume tayari hayupo. Maana yake akidhihiri Masihu Dajjal kila mtu nangamae, nasalullah salama. Kwa hiyo anawaambia kuna kitu na kihofia zaidi kwenu kushinda ninavyohofia fitna ya Masihu Dajjal juu yenu, nisiwaeleze hicho kitu ni kitu gani? Qulna bala ya Rasulullah. Masahaba wakamwambia Mtume wa Allah, tueleze ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia ashirkul khafi, kitu ninachokihofia kuliko fitna ya Masihu Dajjal ni ule ushirikina uliojificha. Hapa anakusudia arriya, lakini akafasiri kwa mfano wa vitendo akasema, an yaquma ar-rajulu fayusalli fayazidu salatahu lima yara min nadhari an-nas au min nadhari ar-rajul. Ashirku al-khafi, katika mifano inayofasiri ashirku al-khafi ni mtu kusimama katika sala, fayuzidu salatahu, lakini mara anarefusha na kuzidisha sala yake, lima yara min nadhari ar-rajul, kwa kule kuona kwamba kuna mtu anamtazama. Ameanza vizuri labda kwa ajili ya Allah, lakini ndani ya swala akabaini kuna fulani anafuatilia swala yake, akaona wacha aipambe zaidi ili yule fulani ampe heko, ampe sifa. Bwana Mtume anasema huu ni ushirikina uliojificha na ndio ushirikina ambao unaitwa riya. Hii hadithi vile vile inaonyesha khatar riya. Lakini katika hadithi zinazotisha na zinazoogopesha kwenye mlango wa riya ni habari za wale watu watatu ambao Mtume alayhi salatu wassalam alisema hawa watatu ni awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama, ndio watu wa kwanza watakaotiwa motoni siku ya Kiyama. Dhahiri yao wote ni watu wa kheri, lakini walichokosa ni ikhlas, walichopata ni riya katika hii dunia. Yani walifanya mambo ya kheri, lengo lao kumbe si Allah, lengo lao ni macho ya watu, sifa za watu. Watu watatu hawa Mtume kawataja vizuri, nataja kwa mukhtasar. Mtu wa kwanza ni msomi ambaye ni msomi mzuri, anayejua Qur'ani vizuri kiasi ya kwamba watu walikuwa wanapenda kusikiliza kisomo chake, labda wanahama naye anapohama kwenye misikiti, wanamtaja kwa uzuri kwamba fulani kisomo chake, simama nyuma yake swali tarawih, hata akisoma juzuu 3 ni kama vile kasoma robo juzuu, unapata Qur'an. Kumbe huenda maskini huyo msomaji akitafuta ni zile sifa za watu, maneno ya watu, hongera kutoka kwa watu. Ataleta kiama huyo mtu aishwe mbele ya Allah jalla, alikupa neema ya ilmu, ulitumiaje? Aseme ya Allah, nilitumia vizuri, nimefundisha watu, nimewaswalisha waja wako kwa ajili yako ya Allah. Atamwambia kadhalika, wewe Mungu, uliofanya umefanya ili fuata waseme fulani msomi, msomaji mzuri wa Qur'an, watu watasema malipo yako. Allah atawaamrisha malaika wambule wamtumbukize katika jahannam. Ya billah. Kakosa nini huyu? Kakosa ikhlas. Alikuwa na nini? Akambulia anafanya watu wamsifie. Mtu wa kwanza huyu. Mtu wa pili ni mtu ambaye alipambana katika jihad, na kila mmoja alikuwa anaona jinsi anavyopambana. Watu wanasema mashaallah fulani, mashaallah, haogopi, mpambanaji. Ataletwa mbele ya Allah azza wa jalla, ataulizwa yaum alqiyama, kwa nini ulikuwa unapigana vile? Sema ya Allah, ni kwa ajili ya kuipeperusha bendera yako na kuinusuru dini yako. Allah atamwambia kadhabta, umedanganya, ni ulipambana liyoqala innaka jari waqad qila, ulipambana ili watu waseme fulani jasiri, tayari na hayo ndio yako kuambukizwa katika jahannam. Mtu wa tatu ni rajulun dhu mal, ataletwa mtu ambaye ana mali nyingi sana katika milango ya kheri, hana wala mkono birika. Ataletwa mbele ya Allah, Allah amwambie nimekupa mali, fanya nini mali hiyo? Ya Allah, niliitoa katika mambo ya kheri unayoyapenda na kuyaridhia. Allah atamwambia kadhabta, wewe umedanganya, hujafanya ufanya kwa ajili yangu, lakini ulifanya ili watu waseme fulani mkarimu, fulani mpenda kheri. Wakati qil, na tayari watu wameshasema, na hayo ndiyo malipo yako. Malaika wataamrishwa wamburuze, wamtumbukize katika moto wa Jahannam, ayadhan billah. Hizi ni ibada kubwa zinazoonekana, lakini zingine ya Allah azza wa jalla akabatilisha thawabu zake na malipo yake. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud. Kwenye ibada unatakiwa muabudu Allah azza wa jalla peke yake. Ukimshirikisha asiyekuwa Allah kwenye ibada anayofanyiwa Allah, Allah anaisusa hiyo ibada, anakunyima malipo na mwisho wa siku anakuadhibu. Imekuja katika alhadith alqudsi kuwa Allah azza wa jalla anasema, ana aghna ash-shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, sihitaji mshirika. Yoyote atakayefanya kheri akanishirikisha na yoyote, nitamuacha na huyo mshirika na huo ushirikina, ili akalipwe huko na hatapata malipo siku ya Kiyama. Nimesoma baadhi ya aya na baadhi ya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam ili kuonyesha hatari ya ushirikina, kwa maana arriya. Fama hiya alamatu arriya au almurai, ni zipi alama za kumjua mtu anayefanya kwa ajili ya watu? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ametaja alama nne, na ndiyo alama kuu. Kila mmoja ajiangalie katika hizi alama, na kama sehemu unaingia jirekebishe. Alama kwanza anasema ya kujua kwa ajili ya heko na sifa, yaksal idha kana wahda, akiwa peke yake anakuwa mvivu katika kufanya kheri. Alama ya kwanza, akiwa peke yake anapata uvivu katika kufanya kheri. Na wewe jitathmini kwenye mlango huu ukoje? Uchangamfu wako kwenye ibada unapokuwa peke yako kwa sampuli gani? Kama unakaa uvivu uvivu, basi kuna biashara unatakiwa haraka. Hii ni ya kwanza, alkasal inda al-infirad, kuwa mvivu kufanya kheri pale anapokuwa mwenyewe. Na hakika katika alama za watu wema wanajitahidi sana katika ibada pale ambapo wengine wameghafilika na ibada, pale wanapokuwa peke yao, watu wameshughulishwa na mengine, watu ndio hujitahidi zaidi kufanya ibada. Na ndio siri kubwa ya Mtume alayhi salatu wassalam kufunga zaidi mwezi wa Shaaban katika zaidi. Kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, Allah katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi mingine, kwa nini? Akasema yaghfulu anhu nas baina Rajab wa Ramadhan, huu ni mwezi watu wengi wanaghafilika na kufanya ibada uliopo kati ya Rajab na Ramadhan. Rajab wanajua ni mwezi mtukufu, Ramadhan watu wanajua fadhila za mwezi wa Ramadhan, lakini mwezi wa Shaaban watu wameghafilika nao, hawajishughulishi na ibada. Kwa hiyo mimi natumia fursa hii. Kwa hiyo wengine wanaposhughulika na dunia yao, wao wanashughulishwa na kuijenga akhira yao, lakini watu wenye riaa wakiwa wenyewe wanakuwa wavivu kufanya ibada. Hii ni alama ya kwanza ya kumjua almurai. Alama ya pili ni kinyume chake, yanshatu idha kana fi nnas. Almurai alama yake ya pili, amka kufanya ibada pale anapokuwa na watu, kwa sababu lengo lake ni nini? Lengo lake watu wamuone. Na hii haina maana kwamba kila anayechangamka kufanya ibada anapokuwa na watu ana riaa, haina maana hiyo. Japo katika alama za kumjua mwenye riaa ni kuchangamka kufanya ibada anapokuwa na watu, lakini si kila anayechangamka anaweza kufasiri kwamba ana riaa, kwa sababu katika athari za kusuhubiana na wale wanaofanya kheri na wewe ni kupata motisha wa kufanya kheri. Sasa nia yako ndiyo itakayohukumu kwamba ni riaa au umehamasika tu kufanya ibada kwa sababu umeona wengine wanafanya ibada. Ila tubaki katika nukta ya msingi, miongoni mwa alama za watu wa riaa, an-nashat fil ibadati wat ta'at indama yakununa ma'a an-nas, wanachangamka kufanya ibada pale wanapokuwa na watu, na hawa wanachangamka kwa sababu lengo lao wasifiwe na watu. Aidhan, katika alama, na hii ni alama ya tatu, yanshatu au yazidu fil amali idha uthni alayhi, Anazidisha kufanya ile kheri pale anaposifiwa kwamba jembe letu hilo, kidume hicho, mwamba huyo, hawezi kutuacha hivi hivi. Basi bichwa pale linapanuka, na kweli hawaachi hivyo hivyo, atafanya kitu, na msipomsifia hafanyi kitu. Kwa hiyo mtu ambaye shinikizo lake ni sifa za watu, hii ni alama katika alama za kuonyesha kwamba huyu anafanya kwa ajili ya kutafuta sifa za watu, hafanyi kwa ajili ya Allah. Alama ya nne aliyotaja Ali ibn Abi Talib, wa yanqusu, yani yanqusu fil amal idha dhumma, anapotajwa vibaya anasusa, kama hasifiwi hafanyi. Kwamba inakuwaje juhudi zote nilizofanya hizi mmeshindwa hata kunitaja, nyinyi hamna utu, hamna ubinadamu, sifanyi tena. Kwa nini karea? Kwa sababu eti hajatajwa, hajasifiwa, jina lake halijasikika. Watu wa kheri hawako hivyo, bali walikuwa wanapenda zaidi kujificha kwenye kheri kuliko kuonekana wakiwa kwenye hizo kheri. Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala anasema walikuwa wema waliotangulia, mmoja wao anapojiwa na machozi ya uoga na hofu ya kumwogopa Allah, anayazuia yale machozi yasilie mbele ya watu, yakimshinda anaondoka pale, anakwenda kulilia pembeni. Na mmoja alilia, sauti yake ya kilio ikaanza kusikika, watu wakamuuliza kulikoni? Anasema mafua yamebana. Kumbe ilikuwa ni kwikwi ya kilio. Hakutaka kuwaleta watu waone kwamba yeye ni mcha Mungu sana. Akamwambia jamani, mafua yamenibana, ndio najaribu kukamua kamua pua hapa. Lakini almurai anapokuwa na watu, anaposifiwa anaongeza jitihada, asiposifiwa anasusa. Leo ni wangapi wameacha kufanya kheri kwa sababu tu labda imetokea uongozi umeamua kuwashukuru wale waliofanya kheri, sasa yeye hakutajwa, imekuwa kesi. Imetokea hii kipindi fulani palikuwa na project fulani ya Kiislamu kubwa tu, watu kadhaa wa kadhaa wamepitiwa, wakachangishwa, wakatoa. Kuna bwana mmoja ametoa kiasi kikubwa, ametoa hela nyingi zaidi ya milioni 20 kufanikisha ule mradi. Siku ya kuzindua mradi au kufungua mradi, watu wakaalikwa na yeye pia akaalikwa. Kikafika kipengele cha kuwashukuru wale waliochangia, katajwa fulani na fulani na fulani na fulani. Mwisho wa siku huyu bwana yeye hajatajwa. Kwa bahati wametajwa mpaka wale ambao wamechangia kidogo kuliko chake. Ilikuwa kesi. Haiwezekani, hii sio sawa, mimi nimetoa kingi zaidi kuliko fulani na fulani, kwa nini fulani katajwa mimi sijatajwa? Hawa watu hawana utu, hawatambui fadhila. Yote ya nini haya? Kama hujatajwa kwenye karatasi, utatajwa mbele ya Allah azza wa jalla. Si umetoa kwa ajili ya Allah? Tena shukuru kwamba hujatajwa pale, ili sikuathiri labda katika ikhlasi yako. Endelea kufanya kheri zako kwa ajili ya Allah, sawaan watu wamekusifia au hawajakusifia. Isiwe sifa za watu, midomo ya watu ndio motisha kwenye ibada zako unazozifanya. Hizi ni alama nne za kumjua almurai zilizotajwa na Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Inapendeza katika muktadha huu kuona hirsi ya wema waliotangulia katika kuiepuka arriya na kupambana na nafsi zao kuwa mbali na riya. Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala anasema riya kwenye amali imegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ile ibada ambayo kuanzia mwanzo umeifanya kwa ajili ya watu tu, amali hii ni batil mbele ya Allah. Aina ya pili ni ile amali uliyoanza kuifanya kwa ajili ya Allah, lakini katikati nia ikayumba. Hii pia imegawanyika sehemu mbili. Anasema ikiwa ni amali iliyoshikana mwanzo wake na mahusiano na mwisho wake, amali yote ni batil. Mfano labda la umeanza raka mbili za kwanza kwa ikhlas kabisa, lakini raka mbili za mwisho nia ikabadilika, swala yote hiyo hana kitu mbele ya Allah. Lakini anasema ile amali ambayo mwanzo wake haihusiani na mwisho wake, umetoa sadaka labda kiasi fulani, ukaja kutoa tena sadaka hii ya pili kaingia riya, ile ya kwanza inakuwa tayari ishapita, makbuli insha Allah inda Allah, lakini hii ya pili inakuwa ni batil kwa sababu imeingia na riya. Na wanasema hapa ni pale ambapo utashindwa kupambana nafsi yako katika kuizuia riya, ukajikuta umetekwa na riya. Lakini kama utaweza kupambana ukairudisha nafsi yako pale inapotakiwa, basi amali yote itakuwa ni amali sahih insha Allah. Wema waliotangulia kwa kujua hatari hii kwamba riya inabatilisha amal, walikuwa wanajitahidi sana ibada zao, hata zile ambazo kwa kawaida ukidhihirisha haina shida, lakini wao walikuwa wanajitahidi kuzificha. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja kwenye kitabu chake Lataif al-Ma'arif habari za bwana mmoja ambaye alifunga funga ya sunna takriban miaka 40. Mkewe hajui, rafiki yake kazini pia hawajui. Funga ya sunna takriban miaka 40, zile funga za Jumatatu labda, funga za Alhamisi na funga nyingine, miaka 40. Mke hajui, marafiki hawajui. Hivi ni kosa ukifunga ukamjuza mkeo ili akuandalie iftari? Hiyo ni riaa jamani. Katika hali ya kawaida sio riaa, sababu katika hali ya kawaida hakuna anayejitumua mbele ya mkewe ili aonekane ni mwema. Mara nyingi kwenye familia zetu tunaishi katika uhalisia wetu. Wake zetu wanajua aibu zetu, wake zetu wanajua pia ukamilifu wetu. Mara nyingi inakuwa hivyo. Lakini huyu bwana miaka 40 mke hajui kwamba mume anafunga. Alikuwa anafanyaje? Anapotoka asubuhi anamwambia mke, niandalie chai. Anaandaliwa chai, lakini anamwambia nifungie kwenye take away, kama chai nitilie kwenye chupa au mfano wake, mikate nifungie kwenye mfuko au mfano wake. Unaenda kunywa wapi? Nitakunywa kazini. Nawahi kazini. Anabeba chai yake. Akifika kazini, ile chai anaigawa kwa wale waliopo. Jamani, nimewaletea chai, mimi tayari nimeshakunywa nyumbani. Kwa hiyo wakazini wanajua kanywa chai nyumbani, wa nyumbani anajua atakunywa chai kazini, kumbe amefunga. Akirudi nyumbani, kile chakula cha usiku ndio iftari yake. Kama ni ugali na tembere, atafuturu ugali na tembere. Kama ni mihogo ya kupwaza na kauzu, atakula hiyo mihogo ya kupwaza na kauzu. Japo siku hizi tuna kasumba kwamba ukishasema iftari chakula fulani, kama sio aina hiyo ya chakula, basi watu wanaona chakula hiki hakina hadhi ya kuitwa iftari. Mualike mtu Tanga, alafu muandalie iftari ya ugali na uono, atakuchukuliaje? Mtu wa kawaida tu, sio mtu wa maisha ya hivyo. Bana, karibu iftari nyumbani, akiingia pale ugali mzuri bado wa moto tena wadona uliochanganywa na makopa na dagaa pembeni hapa, mashaallah. Anaweza akala akikustahi, lakini kesho jaribu tena kumwalika kama atarudi. Atakupa dharura kama anakustahi, lakini kama hakustahi atakwambia kabisa, bana, ugali kwa uona havijawahi kuwa iftari ndugu yangu, huku ni kuidhalilisha funga ya Ramadhani. Anakupa nasaha, hamna iftari ya sampuli hii. Jamani, iftari si jina tu, lakini mwisho wa siku ni chakula. Kwa hiyo ala kulli hal, huu ni mfano jinsi gani watu walivyokuwa wanaficha amali zao kwa kuhofia kuhujumiwa na ria. Ibn Muhairiz ni mmoja katika wasomi wakubwa zama zake. Dakhala yawman as-suq liyashtariya thawban, siku moja aliingia sokoni ili anunue nguo. Mjua huyu mwanazuoni akamfuata yule muuza nguo akamwambia, innahu Ibn Muhairiz, Fa ahsin bai'a, unamjua huyu ni mwanazuoni fulani Ibn Muhairiz, muuzie vizuri, mwanachuoni huyu, mwangalie vizuri. Ibn Muhairiz alikasirika sana, akatoka pale dukani akiwa anasema innama nashtari bi amwalina la nashtari bidinina, sisi tunapoingia sokoni jamani, tunanunua kwa pesa zetu, hatununui kwa dini yetu. Nini maana yake? Alichohofia ni riya, kwa maana elimu yake sasa inatangazwa pale sokoni, ili anapoingia sokoni apate huduma maalum kama shekhe. Kwa hiyo maana yake ataingia kifua mbele, anajitutumua yeye mheshimiwa, jamani shekhe nimeingia. Shekhe halipi, anaingia tu na pakacha au na kapu, wa ngogwe aeke ngogwe, wa nyanya aeke nyanya, wa vitunguu aeke vitunguu, wa ngano aeke ngano. Hakuna maisha hayo kwa mashekhe, na wao watakiwa wanunue kwa pesa zao. Sasa tukishaifanya dini na elimu ambayo mashekhe wanayo ndiyo thamani ya bidhaa, huku ni kuelekea siko, huenda hili likaathiri ikhlasi zetu na matendo yetu. Hasan ibn Abi Sinan, mke wake anasimulia kwamba huyu bwana alikuwa mara nyingine anapotaka kuswali qiyamul layl, anaingia kitandani na mkewe, anamhenga henga mke mpaka akihisi kuwa amelala, anachomoka pole pole, anakwenda kutawadha, anaswali. Yani anaswali qiyamul layl, hataki mkewe ajue kuwa anaswali qiyamul layl. Hii ni mubalagha katika kuchukua tahadhari ili mtu asiingie katika riya. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala anasema min daqaiqi abwab ar-riya, katika milango ya riya iliyojificha sana ambayo shetani anaweza kutuingiza bila ya kujua, an yadhumma ar-rajulu nafsahu amama an-nas wa huwa yuridu thanaahum alayhi, ni mtu kuitaja vibaya nafsi yake mbele ya watu, yani kwamba ndio hivyo tena, twafunga funga japo sio sana. Bana, vipi umefunga Alhamisi? Twajitahidi, sio sana lakini ndio hivyo, pole. Kwa hiyo anataka watu wamchukulie kwamba yeye sio waheri dhahiri ya maneno yake, lakini nia yake watu wamuone kuwa ni waheri. Bana, vipi unasoma Qur'an? Sio sana, kwa siku naweza nikapata juzu 5 kiasi tu. Tafanya, unajua pilika pilika za dunia, lakini angalau juzu 5 kwa siku unaweza kusoma, alhamdulillah. Kiasi kidogo, sio mbaya. Kwa hiyo dhahiri yake kama vile ana taksir, kumbe anachokusudia watu wamsifie. Ulishawahi kuhiji? Alhamdulillah, mpaka sasa nina hija kama 5, sio nyingi hivyo, lakini nimehiji kama mara 5, alhamdulillah. Bado nataka kufanya zaidi, ndio hivyo tu, uwezo nazo kama 5, alhamdulillah, si haba. Kwa hiyo anahitaja kwa ubaya nafsi yake mbele ya watu, lakini huenda lengo lake ni watu wamfasiri kwamba mashaallah bana, yeye anajichukulia poa, lakini mtu wa maana. Siku moja paliwahi kuulizwa, man minkum, ni nani kati yenu raa alkawkab alladhi inqadda albariha, hadith maarufu eh? Nani ameona ile nyota iliyoanguka jana usiku? Mmoja akasema mimi nimeiona, lakini sikuwa kwenye sala. Huyu lengo lake dhahiri lilikuwa zuri, sababu angesema mimi nimeiona na ilikuwa ni usiku, labda ingekuwa katangaza, watu akili zao zingeenda kwamba kaiona muda ule, huyu lazima anaswali qiyamul layl. Lakini akasema mimi nimeiona na sikuwa kwenye swala, ili kutengeneza yale mazingira halisi. Ni katika milango iliyofichika mlango huu kwenye riya, mtu kujitaja kama vile anajilaumu, anajishusha, lakini lengo lake watu wamsifie. Na mara nyingine unaweza kutahiniwa katika riya kupitia aibu za watu. Ni katika milango pia iliyofichika.
Unawataja watu kwa mapungufu ili wewe ufikirie kwamba uko juu yao katika ukamilifu. Na mara nyingine unaweza ukatumia lugha nzuri fulani, Allah msamehe, lakini hakika anachofanya sio kitu kizuri. Manake wewe ni mzuri kuliko yeye, na unatanguliza fulani yaghfirullahu la, fulani Allah msamehe, lakini hakika jambo fulani hakutakiwa kulifanya. Kama vile unataka kueleza watu wewe ni mkamilifu kuliko huyo, kuliko fulani. Shekhe fulani mashaallah ni shekhe mzuri, lakini Allah kampa mtihani wa wanawake. Maana wewe mtihani wa wanawake. Au inaweza kufasirika tofauti na hivyo. Shekhe fulani mzuri, lakini mashaallah, yani akiongea tatizo lake kubwa yule Allah kamjalia ufasaha, anaeleweka, lakini akiongea anapenda sana kutumia hadithi dhaifu. Hana ufuatiliaji mzuri kwenye hadithi, tumia sana hadithi dhaifu. Umemjeruhi hapo eh? Maana yake wewe ni mwamba, wewe uko makini sana katika kujua hadithi dhaifu na hadithi sahihi, na hujawahi kuponyokwa. Ndiyo tafsiri yake. Kwa hiyo kuna lugha tunazitumia zinatupeleka kwenye riya min haithu la nash'ur, katika namna ambayo hatujui. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na tahadhari kama ambavyo wema waliotangulia walikuwa na tahadhari. Riya ni maradhi. Fama ilaju hadha almarad, ni ipi tiba ya maradhi haya? Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia. Jambo la kwanza ambalo litakuwa msaada kwa idhni ya Allah ili uepukane na arriya ni taqdirullahi haqqa qadri wa ma'rifatuhu bi'azamatihi, ni kumheshimu, kumtukuza Allah haki ya kumtukuza na kumjua Allah azza wa jalla kwa utukufu wake. Na katika yanayoonyesha utukufu wa Allah ni ile hadithi ambayo tumeisoma, ana aghna shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah hajawa mdhaifu mpaka ahitajie kushirikishwa na yoyote katika viumbe vyake kwenye yale ambayo ametuelekeza tufanye kwa ajili yake tu. Allah hajawa dhaifu hivyo. Kwa hiyo kweli mtu anapomjua Allah haki ya kumjua itamfanya amuogope na ayafanye yale anayoyafanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla pekee, madamu kaelekezwa afanye hivyo. Wasiomtambua Allah kwa ukubwa wake na utukufu wake ni rahisi sana kumdharau Allah azza wa jalla na kumfanyia asiyokuwa ya sawa. Wama qadarullaha haqqa qadrihi, hawajamtukuza Allah azza wa jalla ukweli wa kumtukuza, hawajajua utukufu wa Allah azza wa jalla kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo unapomjua Allah ni nani, unapata wapi ujasiri wa kufanya ibada ukamfanyia asiyekuwa yeye, ile hali ni ibada yake? Yani mtu unayemheshimu katika dunia akikupa jukumu, alafu ukapewa jukumu na mwingine, unaweza kufanya kiasi ya kwamba bosi akikukuta wewe unafanya nini, jua hapa kuna kazi yako, lakini kuna kazi ya bwana fulani niliamua nizifanye pamoja. Inawezekana? Abadan. Huyu ambaye ni mheshimiwa kwako akikupa kazi yake, kwanza utaanza hii kazi yake uifanye uimalize, kama kuna nyingine kwenye muda wa ziada utamfanyia huyo mwingine, katika hali tu ya kawaida. Sasa ibada ambazo Allah katuelekeza tumfanyie yeye tu, kwa nini unamtumbukiza mwingine asiyekuwa Allah kwenye ibada hizi ambazo unatakiwa umfanyie Allah azza wa jalla? Maana yake hujamjua Allah vizuri, hujamtambua Allah azza wa jalla ukweli wa kumtambua. Kwa hiyo katika tiba za riya ni kumtukuza Allah azza wa jalla ukweli wa kumtukuza, ni kumjua Allah azza wa jalla ukubwa wake na utukufu wake. Al-amru thani, jambo la pili, alisti'anatu billah, ni kumtaka Allah msaada akuepushe na riya. Jamani, binadamu sisi ni dhaifu. Yaani usikute hapa nazungumzia riya nikiwa pia kwenye mazungumzo yangu nakusudia riya. Nasalullah salama. Inawezekana nazungumzia riya nikiwa ndani ya riya, ma yadri. Allah asitakase nia zetu.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu kumwomba Allah azza wa jalla akuweke mbali na riya. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, ashirku fikum akhfa min dabibi namli, ushirikina umefichika sana kwenu, upo ushirikina na umejificha kushinda zilivyojificha hatua za sisimizi yakitembea, huwezi kuzisikia. Akamwambia sahaba, wa saadulluka ala shay'in idha fa'altahu adhhaba Allahu anka sighara shirki wa kibara, nitakufundisha jambo ambalo ukilifanya Allah atakuepusha na ushirikina mdogo na atakuepusha na ushirikina mkubwa. Takulu, sema hivi, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ewe Allah, najilinda kwako kukushirikisha kwa kile ninachokijua na nisamehe kwa ushirikina niliofanya kwa kutokujua. Kwa hiyo Allah unamuomba katika dua hii akukinge na ushirikina, na katika ushirikina ni aria, kama ambavyo unamuomba maghfira kwa yale uliyoyafanya ukiwa na ria, ile hali hujui. Ni katika tiba alisti'anatu billahi bidua, kumtaka Allah msaada kupitia dua. Aidan alisti'anatu billahi minash shaitani rajim, daima dawama muombe Allah kulinde na fitna za shaitan na ushawishi wa shaitan na mitihani ya shaitan, sababu shaitan siku zote anapambana ili amtoe Muislamu katika njia ya sawa, ili Muislamu azielekeze ibada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Na alimwahidi Allah azza wa jalla, nitawapoteza waja wako, la ughwiyannahum ajma'in, lakini ikaja istithna, illa ibadaka minhum almukhlasin. Almukhlasin ni watu ambao Allah kawachagua akawatia ikhlas, wamevuka kwenye ile almukhlisin wakafika kwenye almukhlasin, wamepambana na ikhlas, Allah akawapamba na ikhlas. Tofauti na hivyo, ikhlas isipokuwa madhubuti, ni rahisi sana sheitan kukuvuta. Unataka kutoa sadaka, sheitani anakuja na kushawishi, usipotoa watu watakuona mtu wa maana. Unaona fulani katoa fulani, katoa kiasi fulani, ili uonekane mwamba, toa zaidi yake. Nani anatoa 100,000? Mimi. 200,000? Mimi hapa. Ili watu waone kuna jembe, umfinike yule 100,000. Kwa hiyo shetani ana madakhili zake za kumwingia binadamu hatua kwa hatua. Akikushindwa kwenye hayo ya shari, atakufuata kwenye haya haya ya kheri. Kwa hiyo muombe Allah katika ibada zako, mambo yako, akulinde na shaitan. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Aidan katika dawa, taqwiyatul imani billahi wa bil yawmil akhir, ikuze imani yako ya kumwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Mara nyingi Mtume alayhi salatu wasalam anapohimiza watu kufanya kheri kwa kupitia arkanul iman hutaja haya mawili: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu. Al-imanu billah wa bil akhir. Sababu haya mawili yanasaidia katika ikhlas yanapokuwa madhubuti. Kuamini Allah inakufanya ufanye kwa ajili ya Allah. Kuamini siku ya mwisho pia inakufanya ufanye kwa ajili ya Allah, kwa sababu unaamini kuna siku ya malipo. Ukifanya kwa asiyekuwa Allah utaangukia, lakini ukifanya kwa ajili ya Allah kuna matarajio ya kupata malipo mazuri. Kwa hiyo imarisha imani yako kwa ujumla, lakini hasa katika al-imanu billahi wal imanu bil yawmil akhir. Aidan katika dawa, an ta'lama anna an-nasa law alimu annaka taqsiduhum lanadhuk, pia jua kwamba lau watu watajua kuwa unafanya kwa ajili yao, pia yule anayetafuta sifa za watu Watajua kwamba anafanya ili asifie, watu watamchukia. Kwa kilijua hili litakurudisha zaidi katika mstari wa sawa. Aidhan katika alhirsu ala al-amal qadra al-istita'a, ni kujitahidi kuificha ile amali unayoifanya kadri ya uwezo. Ile amali ambayo asili yake si kufanywa wazi inarudi kuwa asili yake ni kufichwa. In tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fahuwa khairun lakum. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema aya hii ni dalili kwamba inafaa kudhihirisha sadaka pale panapokuwa na maslahi ya kufanya hivyo. Maana yake asli sadaka hutolewa kwa siri, hutolewa kwa dhahiri pale panapokuwa na maslahi, harambee au mfano wake. Ndio maana akasema alayhi salatu wassalam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa aina saba watakuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Mmoja kati ya hao, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Hii inaonyesha fadhila na asili ya kutoa sadaka ni kufichwa. Mtu ambaye ametoa sadaka ameificha sana wakati anaitoa, mpaka mkono wake wa kushoto ukashindwa kujua sadaka iliyotolewa na mkono wa kulia. Kinaya anil ikhfa. Hii maana yake ni kuficha sadaka. Sadaka ni katika khairi, katika taa, katika ibada. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo yatakusaidia kuwa na ikhlas na kuepukana na riya ni alhirsu ala ikhfa'i al-amal, kujitahidi kuificha amal kadri ya uwezekano. Ifiche wakati unaifanya, ifiche baada ya kuifanya pia. Tunaelewana? Sababu inawezekana amali ukaibatilisha na imeshakamilika. Man sammaa sammaa Allahu bihi. Kuna watu wanapenda kusikika na walishafanya. Kwa hiyo usijisifie baada ya kufanya, lakini pia jaribu kuficha amali yako wakati wa kufanya. Tayib, shahr Ramadhan kuna ibada mbalimbali ikiwemo salatu tarawih, na wengine husimama qiyamul layl 10 la mwisho misikitini jamaa. Inawezekana wewe umekaa na watu wala hawajui kwamba jana uliswali alu Sheikh. Unaanzisha tu story, jamani, da kiamu ya jana ilikuwa si mchezo. Imamu ukapiga juzuu 3, tumeondoka pale miguu inatetemeka. Watu wala, uliswali alu Sheikh jana? Nimeswali pale. Jamaa wanarefusha sana wale. Hii mada imetokea wapi? Imeanzaje? Na hawa watu wala hawajui kwamba uliswali qiyamul layl. Kwa nini isiendelee kubaki kuwa ni yako? Ili kuepushe zile chembe chembe za riya. Falhirsu ala ikhfa'i al-amal sababun min asbabi tajannub ar-riya. Ile pupa ya kuficha amal ni miongoni mwa sababu za kuepukana na riya. Na hakika ukifuatilia salafu na salih, wema waliotangulia katika mambo waliokuwa wanahusia, wanasema jitahidi kuwa na amali yako ya siri baina yako na Mola wako, kama ambavyo huenda ukawa una amali yako ya shari ni siri baina yako na Mola wako. Haya si hapo jamani, kuna kidhambi fulani kinakusumbua, kila ukitaka kuacha hakiachiki, unawacha kidogo, mara umerudi. Siri yako hiyo, eh? Wewe na Mungu wako tu, unaomba maghfira ya Allah, nisamehe nisamehe, mwezi mzima unakaa sawa, mara shetani anakughilibu huyo, umeingia bafuni na pakti yako ya sigara, unaanza kweli niliacha mwezi mzima lakini imeshinda. Tumetaja tu mfano wa sigara, lakini kuna mengi makubwa. Kwa hiyo jitahidi kuwa na ibada ya siri baina yako na Mola wako, kama ambavyo kuna wengi wana maasi ya siri baina yao na Mola wao, anayejua ni Allah Azza wa Jalla, watu wengine wote hawajui. Aidan katika dawa ya arriya, alla tatruka al-amal khawfan min ar-riya, usiache kufanya kheri kwa kuhofia riya, maana itakuwa ni riya nyingine. Riyaun fi tarki, hiyo inakuwa ni riya katika kuacha. Nikifanya kitu fulani watu wataona naye huyu anajifanya mwamba, wacha niache. Kule kuacha ni riya. Kwa nini umeacha? Kwa nini umeacha katika hali kama hiyo? Si kwa ajili ya watu. Umeacha kwa ajili ya watu, ndio riya. Anasema Al-Fudail rahimahullahu ta'ala, tarku al-amali min ajli an-nasi huwa ar-riya, wal-amalu min ajli an-nasi shirkun. Kuacha kufanya kheri kwa ajili ya kuogopa watu ni riya, na kufanya kwa ajili ya watu ni shirki. Wa innama al-matlubu idha waqa'a al-'abdu fi ar-riya alayhi bit-tawbati wal-istighfar. Kinachotakiwa unapoona riya inakuvuta, rudi katika msingi wa tauba na al-istighfar. Fa inna al-khawfa min qawli an-nasi innahu mura'in yatruka al-'amala fa huwa 'aynu ar-riya. Kuhofia maneno ya watu fulani kafanya kwa ajili ya kufanya, hicho ndio limadhihi wa khawfuhu min dhammihi altafata lidhalik. Kama si kule kupenda kusifiwa na kuhofia kutajwa vibaya, wala usingejali. Kwa hiyo usiache kheri kwa kuhofia riya, itakuwa nyingine hiyo, kwamba nikifanya watu wataanza kusema fulani anajifanya hivi na hivi. Nataka usiliangalie hilo, angalia kheri yako, takasa nia yako, watu waseme watakavyosema, wala usijali. Kuna jambo la bishara baada ya kutaja haya mambo ambayo sehemu ya dawa ya kupambana na riaa. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo hakika hadithi hii ni bishara kwetu sisi. Aliwahi kuulizwa alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, araaita ar-rajula ya'malu al-'amala min al-khair wa yahmaduhu an-nasu alayhi, inakuwaje wewe Mtume wa Allah, mtu kafanya amali ya khairi lakini ikatokea watu wakaanza kumsifia fulani, mashaallah, fulani hivi, fulani vile. Yeye hajafanya kwa ajili ya watu, lakini watu wameona, kwa mfano, au watu wanaona, wakaanza kumsifia. Wewe una kawaida yako kila siku ya Ijumaa ukija msikitini una sadaka yako ya 50,000, mpaka watu wamekuzoea. Lengo lako si watu, ni utaratibu uliojiwekea kwamba msikiti wowote nitakaoswali nitaacha sadaka yangu ya 50,000. Labda imetokea Ijumaa ya kwanza umeswali hapa, tumekuona unatoa. Ijumaa ya pili, Ijumaa ya tatu, Ijumaa ya nne, kwenye vijiwe vyetu huko kwamba fulani, mashallah, kila Ijumaa 50 inamtoka. Allah mjaze kila la kheri, mtu wa kheri sana yule. Wewe hukutoa ili tukuseme, lakini tumekuona. Na watu wanawazungumzia watu vile watu ukiwa wa kheri utatajwa kwa kheri, ukiwa wa shari hatuwezi kulazimisha tukutaje kwa kheri wakati kheri zako hatuzijui, tutakutaja kwa shari zako. Allah atujalie miongoni mwa watu wa kheri. Kwa hiyo Mtume anaulizwa, ya Rasulullah, araita ar-rajula ya'malu al-khair au ya'malu al-amala min al-khair wa yahmaduhu an-nasu alayhi, mtu anafanya mambo ya kheri, inatokea watu wanamsifia, je, hii itambatilishia amali zake? Akasema alayhi salatu wassalam, tilka ajilu bushra almu'min. Hapo hakuna riya, bali hiyo ni bishara ya haraka kwa mu'min kwamba amali zake zimepokelewa kwa Allah azza wa jalla. Kama hajafanya kwa ajili ya watu, ikatokea watu wanimtaja kwa kheri, ni ishara kwamba amali yake makbul inda Allahi azza wa jalla. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, almu'minuna shuhadau llahi fil ard, waumini ni mashahidi wa Allah azza wa jalla juu ya mgongo wa ardhi. Kwa hiyo huenda huu ni ushahidi kupitia ndimi za watu kwamba mtu huyu amefanya kheri, na huenda kheri hiyo ikawa ni makbul inda Allahi azza wa jalla. Falwajibu ala almuslim mulazamatu alikhlas. Yote haya tuliyokumbushana, maana yake wajib kwa Muislamu kulazimiana na ikhlas.
Katika kila kheri unayoifanya jitahidi kujipamba na ikhlas, kuanzia mwanzo wa kheri hiyo mpaka mwisho wa kheri hiyo. Allah humlipa maradufu yule ambaye kafanya kwa ajili ya Allah, hata kama alichokifanya ni kitu kidogo, madamu aliitakasa nia yake akafanya kwa ajili ya muumba wake, Allah atamlipa jazaa kubwa. Aliwe kusema alayhi salatu wassalam, wal hadithu muttafaqun alayhi, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna, nimemuona mtu anatembea peponi, masha Allah, ana enjoy, yuko ndani ya pepo, anakwenda huku anakwenda huku. Kafanya nini? Fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariq kanat tu'dhi an-nas. Kheri kubwa aliyoifanya, kuna mti aliukata, aliuondoa barabarani, ulikuwa unakera wale wanaopita njia pale, akauondoa ule mti ili usiwakere watu, ikawa ni sababu ya kuingizwa peponi, masha Allah. Na kuondoa uchafu njiani ili watu wasikereke ni katika ibada za kawaida ndogo ndogo. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq. Adnaha, ya chini kabisa, kuondoa mambo ya watu njiani. Lakini huyu kafanya kwa sababu kafanya kwa ajili ya Allah. Allah azza wa jalla akamuingiza wapi? Peponi. Ikhlas. Kwa hiyo ikhlas inaifanya amali ndogo kuwa ni kubwa katika malipo. Bali ikhlas inaweza kufanya azimio lako la kufanya amali.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.